Nasimamia idara ya ardhi Halmashauri ya Wilaya ya Kibaha. Naomba kutoa taarifa fupi kuhusu mashamba yanayomilikiwa na kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited katika Halmashauri ya Wilaya ya Kibaha. Mheshimiwa Waziri, kwa mujibu wa kumbukumbu zilizopo, kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited inamiliki mashamba matano yenye hati kama ifuatavyo. Shamba la kwanza lina hati iliyosajiliwa namba 9757, ilisajiliwa mwaka 1954, lina ekari 9,023. Shamba la pili lina hati iliyosajiliwa kwa namba 11807 iliyosajiliwa mwaka 1957 lenye ukubwa wa ekari 2574. Shamba la tatu lina hati iliyosajiliwa kwa namba 11808 iliyosajiliwa mwaka 1957 lina ukubwa wa ekari 1050. Shamba la nne lina hati iliyosajiliwa kwa namba 4896 iliyosajiliwa mwaka 1939 na lina ukubwa wa ekari 4246. Shamba hilo pia lina hati ndogo ambayo inaitwa subtitle 4896/1. Na shamba la tano ni shamba namba 7063 Soga lenye hati iliyosajiliwa namba 136922 lenye ukubwa wa ekari 3173. Mheshimiwa Waziri, kumbukumbu zinaonyesha kwamba kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited ilinunua mashamba hayo kutoka kampuni ya Karimjee Jivanjee Estate Limited au Karimjee Agricultural Limited na kubadilisha jina la umiliki kuwa Mohammed Enterprises Tanzania Limited kati ya mwaka 1992 na 1999. Chanzo cha mgogoro na jinsi ulivyoshughulikiwa. Miaka ya 1970 vijiji vilianzishwa ndani ya mashamba hayo. Wakati huo yalikuwa yanamilikiwa na mmiliki wa awali, yani Karimjee Agricultural Limited. Serikali ilipeleka huduma za jamii kama shule, zahanati, barabara, maji, umeme kuhudumia wananchi katika vijiji vilivyoanzishwa katika maeneo hayo ambavyo ni Kipangege, Soga na Bokunemela. Aidha, vijiji hivyo vilipimwa mwaka 2006 na ramani ya upimaji ilisajiliwa mwaka 2007. Baada ya kuibuka mgogoro huo mwaka 2012, Halmashauri ya Wilaya ya Kibaha ilifanya utambuzi wa mipaka ya mashamba yaliyoorodheshwa hapo juu kwa kushirikiana na mmiliki, yani Mohammed Enterprises Tanzania Limited, viongozi wa vijiji husika pamoja na wawakilishi wa wananchi waliochaguliwa kuwakilisha vijiji hivyo. Ukaguzi ulibaini ukubwa wa mashamba yaliyotajwa katika mipaka ya vijiji kama ifuatavyo. Kijiji cha Kipangege ambacho kina ukubwa wa ekari 7197, shamba lilikuwa na ukubwa wa ekari 3837 sawa na asilimia 53. Kijiji cha Soga ambacho kina ukubwa wa ekari 13591, shamba lilikuwa na ukubwa ndani ya kijiji hicho ekari 10348 sawa na asilimia 76 ya eneo lote la kijiji. Eneo kijiji cha Bokunemela chenye ukubwa wa ekari 12553, shamba lilikuwa na ukubwa wa ekari 5880 sawa na asilimia 46. Hivyo vijiji vyote kwa ujumla vina ekari 33341.955 na shamba katika vijiji hivyo na ukubwa wa ekari 20,066 sawa na asilimia 60. Mheshimiwa Waziri, aidha uchunguzi huo ulibaini kuwa sehemu kubwa ya mashamba hayo haikuwa imeendelezwa. Sehemu iliyoendelezwa ilikuwa ni sawa na asilimia 15 tu. Hatua zilizochukuliwa. Mheshimiwa Waziri, mnamo mwaka 2014 kwa kupitia barua kumbukumbu namba METL AGR SISO stroke 2014/9 ya tarehe 13 mwezi wa 3 2014 iliyotoka kwa kampuni ya Mohammed Enterprises Limited kwenda halmashauri iliomba kubadili matumizi ya mashamba hayo.
Kuwa bandari kavu, viwanda, makazi, biashara na matumizi mengine ya kinanchi. Aidha, vijiji vya Soga, Kipangege na Bokumnemela vilitangazwa kuwa eneo la upangaji mwaka 2018. Hivyo halmashauri ya wilaya ya Kibaha ilichukua hatua za kutoa ilani za kubatilisha umiliki wa mashamba hayo kutokana na sababu za kushindwa kuyaendeleza. Mchakato huo haukufanikiwa kutokana na kasoro mbalimbali ambazo zilitokana na ilani hizo kukosewa vifungu, kuto kutuma nakala ilani kwa benki ya Stanbic ambayo imekopesha kampuni inayomiliki, lakini pia ilani ya shamba namba 4896 haikujumuisha subtitle 4896/1. Kutokana na sababu hizo na sababu pia ambazo mwekezaji alieleza kwamba ameshindwa kuendeleza mashamba hayo kutokana na migogoro, basi ufutaji haukufanyika. Mheshimiwa Waziri, katika kutatua mgogoro huo, kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited iliahidi kutoa kwa wananchi ardhi. Mpaka mwaka 2014 kampuni hiyo ilikuwa imerejesha ekari 350.89 kwa wananchi. Vile vile katika kikao kilichofanyika tarehe 18 mwezi wa kwanza 2021 katika ofisi ya kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Pwani, wamiliki wa kampuni hiyo waliahidi kutoa nyongeza ya eneo la ekari 344 na hivyo kufanya eneo litakalotolewa kwenye upimaji jumla kuwa jumla ekari 500. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, mwezi Machi 2022 ofisi ya kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Pwani iliunda timu ya wataalamu kwa ajili ya kutenga hizo ekari 500 kama ilivyokuwa imeagizwa na waziri wa ardhi aliyepita kwa ajili ya kuwapa wananchi. Timu iliweka kambi katika kijiji cha Kipangege. Hata hivyo, kazi hiyo haikufanikiwa kutokana na kutokupata ushirikiano wa viongozi na wananchi, na hatimaye vijiji vilifungua kesi Mahakama Kuu. Kwa hiyo swala hilo lilikuwa limeishia hapo. Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi naomba kuwasilisha.